Bwana champion, ulikuwa unasema Mombasa na jina lake, lakini mimi sitaki.
Mombasa wanakosea Kenya.
Oh, Kenya, Mombasa ni pwani ya Kenya, Kenya pale hii ina jina lake, lakini mimi sitaki kusema chochote kuhusiana na hili. Gharama imetajwa kubwa, umetaja mwenyewe gharama ni kubwa sana kwa hela kawaida. Wakati unafikiria kufanya hicho, kupata wasiwasi wote kuona kama natumia pesa nyingi sana?
Brother, Mimi boxing naipenda, yani kutoka ndani ya moyo wangu. Haijalishi watu watakuwa wananiongelea vipi katika misimamo yangu kwenda kwenye kazi. Haijalishi watu watakuwa wananichukuliaje kutoka kila siku kwenda mazoezini, lakini kuna wakati huwa nikilala naomba Mungu tu kupambazuke niende mazoezini nikaendeleze nilipoishia jana. So boxing naipenda sana, yani hata kama Mwenyezi Mungu angekuwa hajanifikisha hapa, lakini iko ndani ya moyo wangu. So mimi nikipoteza huwa naumia sana. Kwa hiyo najitahidi kusahihisha makosa yangu ili kuhakikisha kila siku nakuwa bora. Na hata nikikutana na makocha wangu mazoezini, kwa sababu mimi na train Tanga peke yangu sana. Nikija huku ndo nashirikiana na timu kupewa kodi, yani napewa homework na kocha na kwenda kuzifanyia kazi baada ya muda naje. Kwa hiyo mara nyingi sipendi alichonipa leo nije tena wakati mwingine akijafanyiwa kazi. So nafanya sana kwa sababu napenda. Haijalishi nitaingia gharama kiasi gani. Leo Mungu ataleta gloves za dhahabu na uwezo wa kuzinunua dola 100,000 nitanunua kwa sababu ni kitu napenda sana.
Bwana, tulikutana wakati fulani unapewa tuzo ya kwanza ya TASWA maeneo ya Kawe Beach kule, kama mwaka umepita nafikiri, kama bila shaka. Ulikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ulikuwa unajiandaa kwenye fight yako na ulikuwa unatuambia pale kwamba mimi nafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na najiandaa kama vile kama kawaida yako. Mwezi wa 12 unarudi tena kwenye dozi yake itakuwa namna gani?
Mimi na kama utachunguza katika mapambano yangu mengi nikishinda huwa sishangilii. Pambano ambalo niliwahi kushangilia, sio kushangilia kucheka, ni pambano nililoshinda Uingereza dhidi ya Sam Eggington. Ni kwa sababu nilikuwa nimeachieve magoli ambayo nilikuwa nimejiwekea kwenye ile fight. Sina utaratibu wa kushangilia kwa sababu mara nyingi kuwa excited kupitiliza ni kupata kitu ambacho hukutarajia kukipata. So kushinda ni kitu nakitarajia kwa sababu unajiandaa na ushindi kila wakati. Sijui kama unanielewa. Yeah, sasa na uhakika na ninachokifanya kwa sababu napoteza muda wangu mwingi. Kwa hiyo huwa nasema kama ngumi ni jitihada na ni kumwomba Mungu, vyote viwili navifanya kwa pamoja, tuone tu itakuwaje, kwa sababu bahati ipo lakini nayo ina siku zake.
Tarehe 26 umezungumza kuhusu mabondia wenzako. Twa alikuwa anapigana upande mmoja, lakini Mfaume pia alikuwa anapigana upande mwingine. Na matokeo ya Mfaume kwako ukayazungumza kwa picha uliyozungumza. Na pale umesema kitu. Una nafasi, umepata nafasi ya kuzungumza na Mfaume kwa namna yote au kwenye mitandao ndo vile vile?
Si washikaji. Sio washikaji. Tuwezi kuwa washikaji.
Nje pale Instagram manake ndo mmemaliza kuzungumza.
Tuwezi kuwa washikaji, sio washikaji.
Nini ambacho alipungukiwa Mfaume kwa namna unavyomtazama yeye ni fighter mwenzako, bondia mwenzako na umeiona game yake kwenye TV?
Kitu ninachoweza kusema kama rai kwa maboksa wenzangu, yani mimi hapa Mwakinyo nilipofikia na jina langu hili, Mungu amenipa watu wengi sana, na washikaji wa kila namna, na washikaji matajiri, na washikaji wa hali za chini, na washikaji maskini kabisa. So na washikaji ambao naweza kutenga muda nikakaa nao wakasema Mwakinyo twende tukale, na washikaji naweza kutenga muda nikakaa nao wakasema Mwakinyo twende tukalewe, na washikaji naweza kutenga muda nikakaa nao wakasema Mwakinyo hebu tutoke twende zetu tuka have fun beach na watoto wakali. Yote watu wa aina zote ninao. Lakini najaribu kuwa na discipline kwa sababu najua ndio kitu ambacho mchezo wangu na career yangu inahitaji kwa sasa ili niweze kufika hatua za mbali. So kinachowatokea wale mabondia sio kweli kuwa hawana maandalizi ya kutosha, ni kwamba hawatunzi miili yao. Kwa hiyo kuna wakati ule mchezo unakuwa kama unakuachia laana. Sasa ikishafikia hatua hiyo inakuwa unatafuta mchawi bure, umeelewa?
Kujitunza kwa maana yake unamaanisha hawafanyi mazoezi vya kutosha ama hawafuati miiko na maadili ya mchezo?
Hauna miko na maadili ya kutosha, usikilizi walimu, unalewa, unacheza kamari. So ukicheza kamari inakufanya akili yako inakuwa focus na mchezo. Wewe unawaza upate hela ukacheze kamari. Ukiwa unacheza kamari, ukiliwa, ukichoka, unakuwa hupati muda wa kupumzika wa kutosha kwa sababu una stress. So mazoezi msingi wake mkubwa, yani mazoezi ya nguvu hayafanyi kazi kwenye mwili mpaka upate muda wa kupumzika, ndio ile nguvu unaoifanyia kazi unaitengeneza. So kama haulali na unafanya mazoezi ya nguvu utakuwa unauchosha mwili hautengenezi nguvu. Lakini mimi yani kwa siku lazima nilale masaa 8 mpaka 9. Yani baada ya usiku nikitoka mazoezi ya siku asubuhi, labda mchana, lazima nilale mpaka masaa 8 au 9 kwa sababu ndio mwili wangu unaotengeneza nguvu. Ni binadamu, kuna siku huwa nakosa na kuna siku sili kabisa, lakini hainipunguzii kuto kufanya mazoezi na hainifanyi nisiweze kupumzika kwa sababu ndio natengeneza msingi na nguvu ya mwili wangu katika kazi ambayo naipigania. So ninge
Umetaja mafanikio, si ndio? Pamoja na siri.
Ukiangalia Tyson alikuwa na uwezo wa mwaka akatumia hata trilioni 1 kwa ajili ya kuspendi nje ya uwanja, lakini alitoa siri moja, aishie kukaa miaka 5 bila kufanya mapenzi. Siri ya Hassan Mwakinyo mpaka hii leo yuko hapa ni kipi ambacho kipo ambacho si hatukifahamu ambacho kinamfanya Mwakinyo kuwa bora?
Wakati anasema Tyson maneno hayo hakuna aliyekuwa na uhakika kwenye mienendo yake. Ni kitu ambacho sio rahisi kama kinaingia akilini, isipokuwa tu ambacho na hakika nacho kama mpiganaji. Kuna sometimes unafanya mazoezi yanakuumiza sana, na ukitoa yale mazoezi kwa kuvunja miko, kesho ukifanya itakuumiza zaidi ya ulivyoumia mara ya kwanza. So kuna wakati unapima kati ya maumivu unayopata kwenye mazoezi na kile kitu ambacho kitatumika dakika 5 au 10. So hapo utachuja na utaamua ushike njia ipi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikafanya mtu akae mwaka, miaka miwili, umeelewa? Lakini pia aina ya mazoezi hayo ukifanya yanakuchosha muscles kiasi ambacho ukiekewa kula na kulala una njaa, lakini unatamani zaidi kulala kuliko kula. So kwa siku ile inakuwa hakuna kitu chochote kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo mwili ukirecover kwenye nafasi yake, ukifikiria utakaporudi baada ya kuvunja miko, inakufanya bora uendelee kusimama pale, lakini haimaanishi kuwa utakuwa hauna hisia au itakutoa katika wanaume, sio kweli.
Hassan Mwakinyo, kwenye rekodi zako michezo 27 ambayo umecheza, umeshinda michezo 24, michezo mitatu umepoteza. Winning percent yako kwa knockout ni 70%. Kuna bondia gani ambaye wa Kitanzania unaamini kuna vitu anavyo ambavyo vinakuvutia ama ambaye unaona anachipukia anaweza kaja kutengeneza daraja ambalo umeshaanza kulitengeneza,
Maboksa ni wengi sana kusema kweli. Nikianza kuwataja majina ninaowajua,
ambao anakuvutia zaidi?
wapo nisiowajua, lakini itawavunja moyo kuona kama nimewabagua, lakini wako wengi sana, wako wengi na wako wengi wenye talent za ngumi, wenye uwezo ambao kama wataendelea kubaki kwenye miko vizuri, huenda ikawa Tanzania ikawa na maboksa wakubwa sana baadaye, Mwenyezi Mungu akiwa ametakabali iwe hivyo ya.
Unaweza ukawataja ili kuwatia hamasa zaidi.
Sasa shida moja natamani niwataje, lakini shida ya wachezaji wetu, ukishamtaja unampa mapembe, kesho anafanya vitu vya utumbo zaidi, umeelewa? Kwa mimi nitawasupport tu kwa makofi, nitawatumia message kwa pamoja, lakini siwezi kusema boxer gani anafanya vizuri zaidi ya mwenzake, kwa sababu ukimfanya hivyo kesho anaweza siingie mazoezini.
Bwana, mimi langu la mwisho nipata nafasi ya kuzungumza na Saidi Bwanga.
Unanipenda sana mwanangu,
Na kukubali, kukupenda mbali na kukubali. Najua tulikuwa pale tarehe 26, Saidi Bwanga alipigana na Lauren Jaffets. Baada ya pambano akasema alipata nafasi wakati wa kujiandaa angalau hata kuzungumza na wewe na mazoezi kama hivyo. Kwa kwake aliona ile ilikuwa ni kama sababu nyingine. Yes, nataka kuniambia kwa Saidi Bwanga sasa future yake.
kwa sababu mimi nakaa Tanga, umeelewa? So nikija kama hapa nimekuja kwenye fight, maana yake si drive. Nikisema nichukue gari Tanga da masaa 5 6 njiani, nikifika sina muda wa kufanya mazoezi, lakini ndege ni lisali moja ambalo nikifika na uwezo wa kuja gym nikajumuika na timu tukafanya mazoezi hata siku nzima. Kwa hiyo kukaa hoteli au kukaa apartment ni gharama zangu pamoja na usafiri. So nimefanya kwa Bwanga vile kwa sababu ya mapenzi na hali yake kimchezo jinsi nilivyokuwa naiona na future yake jinsi ilivyo. So nimefanya vile kwa sababu nampenda, nimefanya vile kwa sababu nimeona ana njaa, kwa hiyo anahitaji kusapotiwa. Kwa hiyo nimeona ni vizuri kuweka nguvu yangu kwake kidogo, akiwa yuko hai aone mchango wangu, sio siku tumesikia bahati mbaya kapata mtihani wa mauti tunakusanyika kwao ndo nasema lakini ujue dogo alikuwa noma. Naambia watu ambao sio yeye, sidhani kama imekaa sawa sawa timamu. Kwa hiyo nilisupport 100% na naamini katika ndoto yake. Mungu amjalie kila laheri ya kazi, na wakati ukifika atakuwa tu anapotaka.
Bwana, mnaweza mkaenda naye sasa.